Yes, bana, kumekuwa na mkanganyiko wa maelewano kati ya viongozi wa Simba Sports Club na kile ambacho amekizungumza kwenye press. Tunaye Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa akitufafanulia kwa undani zaidi sakata ambalo limemuhusisha Jayrutty na usajili wake ndani ya Simba Sports Club kupitia kwa mwekezaji wao Jayrutty na Ino Jospin Luemba. Jemedari anasema wakurugenzi wa Simba Sports Club jana walikuwa na mkutano, lakini haya wamenipa mashaka kana kwamba inawezekana klabu haina watu smart. Jayrutty ni nani Simba Sports Club? Ni mshindani wa tajiri au ni sehemu ya Simba kwa kuwa mzabuni wao? Namna alivyokuwa anaelezewa jana ni kama mshindani wa tajiri, kitu ambacho sio sawa. Siku zote tumekuwa tukiambiwa tajiri anasajili wachezaji wa Simba Sports Club kwa kuwa ilikuwa anatoa pesa ya usajili. Hata juzi tumeambiwa tajiri kamsajili Elie Mpanzu, manake kwamba boss katoa pesa za kusajili. Lakini Jayrutty kumsajili Ino Luemba, tunaambiwa yeye katoa tu pesa, hajasajili na hajafanya scouting yoyote. Kwamba tajiri huwa anafanya scouting? Swali la kujiuliza. Au na yeye huwa anatoa tu pesa kama anavyofanya? Jayrutty kwa Luemba, mwenyekiti wa bodi aliamua kumshindanisha mzabuni na mwekezaji bila yeye kujua. Ndo kusema hawako smart kiasi hicho. Jayrutty kama alivyo tajiri ni sehemu kubwa ya wao ya wote na wanawahitaji mileage kutoka kwa klabu na sio kuzungumzwa kwa kudogoshwa wala kuwashindanisha kwa kuwa wana profiles tofauti tofauti ndani ya timu. Tumesikia mwenyekiti akisema kuhusu uwanja kwamba Jayrutty anataka kujenga uwanja na zikatajwa 5 million, pia ikaongezwa ataleta hizi pesa zifanye mambo mengine au ziongezwe na mpango wa tajiri ili kiwanja kijengwe. Kwa uelewa wangu, Jayrutty anatekeleza mambo ya kimkataba kuja kuziongeza terms za kimkataba public na ni kwenda kuziongea public ni kwenda kinyume na mkataba ambao unataka usiri. Sijui itakuwaje, lakini nadhani haikuwa sawa. Jayrutty anajaribu kutegua mtego ambao sasa matajiri wanaotumia, tutajenga kiwanja, lakini imekuwa hivyo kwa muda bila mafanikio. Anakuja mtu anatekeleza mkataba ambao unamlazimisha kujenga kiwanja, anataka kufanya hivyo, anakutana na vigingi kwamba Simba Sports Club haina watu smart. Jayrutty amenunua basi, amenunua players, magari, anatoa mpaka pesa za kusaidia kuendesha klabu. Wakati fulani ndo huyu ni mbaya, anaonekana bado ni mbaya, anahitaji kusindanishwa na tajiri kwa kutekeleza yaliyomo kwenye mkataba. Simba Sports Club inahitaji watu smart au watu smart wapo, ila wameamua tu kuwa hivyo walivyo. Suala la Luemba linahitaji usmart kuliongea.